Musa, napenda kukuuliza mbele za Mungu na mbele za kanisa lake takatifu. Je, unakubali kupokea wajibu wa uaskofu wa jimbo ambao utakulazimu kusimamia na kuongoza watumishi wa makanisa yote ya jimbo hili kwa uaminifu na kwa unyenyekevu? Je, utakuwa tayari kupokea maagizo kutoka halmashauri kuu na kamati ya utendaji na kuyatekeleza kwa utiifu na kufuatana na neno la Mungu na katiba nzuri ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God? Ikiwa unakubali, sema ndiyo nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali na Mungu anisaidie.
Mpendwa Mchungaji George Musa, nakubariki na kukuweka wakfu katika wajibu huu na kukuthibitisha wewe kuwa askofu wa jimbo hili la Mtwara Mashariki, jimbo zuri la Tanzania Assemblies of God, na kutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo na kwa bidii, bila hofu, kwa uaminifu, bila kuleta chuki wala upendeleo, kama inavyompasa mchungaji mwaminifu wa kundi la Kristo. Sasa nakuombea mkono wa Bwana uwe juu yako katika jina la Yesu. Sasa nakuombea Bwana akubariki wewe na mke wako na kanisa unalolichunga, ili ufanyike kuwa baraka halmashauri kuu, bodi ya chuo na kwa waangalizi, kwa wachungaji na makanisa yote ya jimbo hili ikiwemo serikali ya mkoa wa Mtwara. Na kuombea Bwana atiririshe hekima, maarifa na busara na ufahamu na uweza wa kumcha yeye, na roho wa mamlaka awe juu yako katika majukumu haya. Na kuombea kwamba Bwana Mungu mwenyewe akubariki wewe katika wajibu huu, na kuombea kwamba Bwana akulinde, akutunze na kukuepusha na mabaya yote, na utumishi wako utukuke katika uweza, katika nguvu, katika mamlaka, katika maendeleo na katika kulikuza na kuliongeza maradufu jimbo hili. Sasa na kuweka wakfu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. Pokea Biblia hii ambayo ni neno la Mungu. Ufanye bidii kusoma, kufundisha na kuonya. Uyatafakari yaliyomo katika Biblia hii. Ujitahidi sana katika hayo, ili maagizo yake yawe dhahiri kwa watu wote. Jiangalie nafsi yako, uangalie na mafundisho yako, ukae katika hayo na kufanya bidii, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale unaowaongoza na wanaokusikiliza. Amen. Pokea katiba hii ya Tanzania Assemblies of God iliyosajiliwa kihalali na serikali yetu ya Tanzania. Zingatia kanuni na sheria zilizomo katika kulisimamia na kuliongoza kanisa hili. Mungu akubariki na kukupa hekima na maarifa na busara katika wajibu huu. Amina. Kitabu hiki ni Dira ya maendeleo ya miaka 13 ya Tanzania Assemblies of God iliyopitishwa na Halmashauri Kuu na vikao vyote halali vya Tanzania Assemblies of God. Kitabu hiki ndio mwongozo wenu mnaposimamia utekelezaji wa malengo mkakati ya miaka hii 13 ya moto wa uamsho ambao tunamtaka Bwana na nguvu zake. Amen. Mungu Baba akulinde, na Mungu Baba akutunze, na Mungu Baba akuwezeshe katika kutimiza majukumu ya wajibu huu sasa na siku zote za uongozi wako. Amen.